Aje dazi lakini. Poa.
Maisha bana, unajua hayataki stress haya maisha.
Kweli.
Maisha hayataki stress.
Naonje tupate na mke bro.
Unakuta mimi ninatoka zangu naenda kutafuta pesa, ukifika nyumbani mimi mwenyewe ni huyo huyo bado anakusumbua tu yani. Sasa inakuwa ni kero.
Anajua bwana, sasa nimeachana naye asikusumbue pale kuni bwana kwa starehe.
Kama hizi
Bana. Sasa unakuta nikija nikipata kitu kama hiyo, bana shwari, najisikia moyo wangu umetulia kabisa.
Inakuwa poa. Fanya hivyo basi. Mtemi, usie bwana.
Bana, hii bana, hii ni yetu sote hii.
Ah, poa.
Eh.
Unajua hata kuna wengine hapa, pia kuna wengine hapa bro.
Hata hii pia ni tuanze nayo.
Yeah. You are my African queen.
Shida gani?
Ni yale yale tu amka hapa.
Kaka umesimama mnazo, achana na bibi nayo.
Chana nayo hiyo.
Wewe kunywa mnazi wewe, kunywa
Achana yeye nayo.
Chana nayo, wewe fuata kunywa pombe.
mnazi.
Atakusumbua vipi bila starehe nawe?
Okay, basi tusikizane. Acha nimsikize tu kwa dakika kidogo.
Shika shika. Shika shika kakangu, shika mwanzo.
Acha nimsikize tu kwa dakika kidogo alafu.
Shika, achana yeye, achana yeye.
Hello?
Na yeye.
Eh bana, usinisumbue.
Hello?
Kapteni, kata simu.
Usinisumbue. Niko kwenye starehe na sitaki usumbufu wako.
Kata simu. Nimekwambia
Ibrah mume wangu, nilikuwa nataka kukuambia.
Usinisumbue kabisa, pumbavu wewe.
kata simu, kata simu.
Koroge kunywa mnazi wewe. Watu wengine kero sana, watu
Njoo naye. Kule naye.
Sasa mabibi.
wengine bana. Watu wengine kero bana, usinitatize.
Ah.
Basi mabibi tuko nao bwana na tu stress kiasi hicho nao.
Hela. Oe bwana.
Ah, wewe.
Wewe kuleni tano tano mazee.
Mabibi tuko nao mabibi.
Ya mimi mazee.
Time yake, time yake huyo.
Hata yake nilikula kabisa nilikopa.
Wakusumbua vipi?
Kula tano mwanangu.
Chana lichome babangu.
Ndio nakubalika piga mnazi sisi roho safi.
Lichome lichome. Wewe kwani hapa sasa nitakuongea hivyo? Masaa kuna bomu hapo.
Fika nyumbani najituliza
Au sio?
Acha nikuongea yani eh.
freshi.
Chome hapa.
Na shida kabisa.
Ndio wenyewe hilo.
Unajikoko unaenda kujituliza. Yes.
Kujituliza poa.
Mwanangu kula shisha mwanangu.
Baridi baridi hii.
Sasa
Poa. Sawa, tuendelee na dazi mwanangu.
Safi sana.
hakika
Ni utemi hiyo baba.
Dogo sisi.
Nakula majaba. Nimekula hata nimelewa.
Unalala nini? Umeniona nimekuja, unajifanya umelala. We, acha utani bana. Wewe, amka bana, mimi na njaa bana. Wewe. Riziki. Riziki. Nikubwa nini mkangu? Wewe. Riziki. Acha masiara basi mke wangu. Mke wangu. Nini kimekuta mke wangu? Najua kumbe tutafikia hapa ba. Ni kitu gani umefanya? Mbona unataka kuniacha kwenye wakati mgumu mke wangu? Acha masiara basi. Amka. Ah. Ah.
Mpenzi lazizi wangu, Najua kama unaisoma barua hii, basi bila shaka umeona mwili wangu ambao tayari umeshaachana na pumzi, umekuwa kama gogo sasa. Japokuwa nimechukua maamuzi mazito yenye kumchukiza Allah, lakini sina budi kuliko kuendelea kudhalilika hapa duniani. Nilipokupigia simu nilitaka kukujulisha kuwa nimepata ujauzito baada ya kwenda kupata vipimo hospitalini, lakini walau dakika 10 wala hukunipatia. Badala yake niliambulia matusi na mwishowe ukakata simu. Nimechukua maamuzi haya kwa kuwa sitaki mwanangu aje akose baba bora. Mlevi, nyumbani unarudi na ukirudi ni umelewa na kunishushia tu vipigo na kutakia maisha mema na uendelee hivyo hivyo.
Mke wangu nisamehe, nisamehe kwa kutokuwa mume bora kwenye maisha yangu, nisamehe kwa kutokuthamini upendo wako. Sikujua kwamba tutafikia hapa. Naomba unisamehe. Rudi japo hata dakika moja, angalau nikuombe msamaha, walau nionyeshe hata chembe ya upendo wangu. No!
يسيل القلب سعادة من رضاه، والكون عطره من شذاه، كل على بعضي فداك، إن غبت سموني القتيل.